Ndani ya Maisha na Afya juma hili, masharti ya kujikinga na COVID-19 yanazidi kulegezwa sehemu mbalimbali duniani. Nini tutarajie kwenye hili? Mtaalamu wa afya mwenye nafasi ya juu Marekani anasema mikusanyiko ya umma bila kuvaa barakoa wakati huu wa korona ina hatari kubwa. Na chanjo ya majaribio huko London imeonyesha uheni kwa wagonjwa wa COVID-19. Unatazama Maisha na Afya na ninayekukaribisha hivi sasa ni mimi Mkamiti Kibayasi nikitangaza kutoka Washington DC. Mataifa mbalimbali mbali duniani kutoka Afrika kwenda Asia, Ulaya na Marekani yanaendelea kulegeza masharti yaliyokuwepo kwa miezi kadhaa ya kujikinga dhidi ya janga la COVID-19. Baadhi ya nyumba za ibada, migahawa na mipaka ya nchi inafunguliwa taratibu, huku virusi bado havijulikani vinaisha lini. Ripoti ya Mariama Diallo wa VOA inasomwa hapa na mwenzangu Kenneth Bwire.
Gavana wa jimbo la New York nchini Marekani, Andrew Cuomo, alipanda treni ya umma kuelekea Midtown Manhattan, mahala ambako huwa anakwenda kuongea na waandishi wa habari kila siku kuhusu virusi vya korona ndani ya jiji ambalo liliathiriwa vibaya sana na janga la COVID-19. Lakini Gavana Cuomo aliwaeleza wakazi wa New York wawe makini na kuhakikisha wanatumia vitakasa mikono na kuvaa barakoa, huku akionya kwamba chanjo ya virusi vya korona bado ipo mbali kupatikana.
Tunaweza kupima ongezeko la virusi. Iwapo tunadhibiti hilo, tunaweza kufanya shughuli nyingine.
Kwingineko duniani, ofisi, migahawa na maduka ya vyakula yamefunguliwa tena huko Indonesia baada ya kufungwa miezi miwili, wakati kesi zinaendelea kuongezeka kwa asilimia 50 pekee ya wafanyakazi na wateja wake. Na katika maeneo huko India, nyumba za ibada, hoteli, maduka ya jumla na mipaka ya nchi imefunguliwa baada ya kulegezwa masharti ya takriban wiki 10, hata wakati ambapo nchi hiyo inaendelea kuripoti ongezeko la kesi za COVID-19. Mmiliki wa jengo moja lenye maduka mengi ya biashara, Arjun Gehlot, haogopi kuongezeka kwa kesi za virusi vya korona. Anasema viwanda vya rejareja vinafanya kazi kwa bidii kurudi katika mazingira ya kawaida.
Nadhani tahadhari ambayo tunaichukua inawapa wateja faraja katika fikra zao baada ya kuona kazi yote hii tunayoifanya.
Nchini Mexico, baadhi ya wakazi wanasema wanachanganyikiwa na hawaelewi la kufanya kutokana na kile wanachosema ujumbe tofauti kutoka kwa maafisa wa nchi hiyo.
Desafortunadamente estamos viendo en los noticieros.
Kwa bahati mbaya, tunaona kwenye taarifa za habari kwamba vifo na virusi bado vinaongezeka, na kwa upande mwingine wanatueleza kwamba wanaondoa masharti ya dharura.
Biashara katika eneo lenye harakati nyingi huko Mexico City zimefunguliwa tena zaidi ya wiki mbili zilizopita na Rais wa Mexico Andres Manuel Lopez Obrador hivi karibuni alifanya ziara katika maeneo kadhaa kusini mwa Mexico. Spain, nchi ambayo inataabika katika moja ya mataifa yaliyoathiriwa vibaya sana na janga la COVID-19 duniani, biashara zimeanza polepole kufunguliwa tena.
De momento tranquilo.
Kwa wakati huu tunaichukulia hali kiurahisi na shwari. Hilo ndiyo muhimu.
Na huko Afrika, baada ya shughuli mbalimbali kufungwa kwa zaidi ya miezi miwili, sekta ya utalii ina lengo la kuirejesha Tunisia katika hali ya kawaida. Serikali huko inaziruhusu hoteli kufunguliwa tena na kuweka masharti makali juu ya afya.
On espère avoir des
Tuna matumaini ya kupata wateja kutoka mataifa mbalimbali ili tuweze kuanza tena biashara.
Lakini wengine wanasema wana wasiwasi kwamba baadhi ya watalii watakuwa wanatoka nchi ambazo ziliathiriwa vibaya sana na virusi vya korona na kuongeza hatari kwenye maisha ya raia wao wenyewe.
Basi tukiendelea na suala hili la kufungua shughuli za kawaida, idhaa ya Kifaransa katika Sauti ya Amerika imezungumza na Constantine Chienku, daktari wa watoto na pia mwanzilishi wa kituo cha afya cha Healing Hands Medical Center kilichopo Virginia hapa Marekani, na kumuuliza juu ya baadhi ya mataifa ya Afrika yaliyoamua kulegeza masharti ya COVID-19, na hivi ndivyo alivyosema.
This disease is not about to end. Actually, we have prolonged the disease by the decisions we have made. There is no medical reason at this time to stop the lockdown or confinement.
Ugonjwa huu hauko mbioni kuondoka. Tumefanya mambo kuwa mabaya kwa sababu ya hatua tulizochukua.
The reason why these measures were taken away is because of political and economic reasons.
Hakuna sababu za kiafya za kufungua shughuli za kibiashara. Sababu zilizopelekea hatua hizo ni za kisiasa na kiuchumi.
We have seen lockdowns on shops, on enterprises, and no money coming in for the business owners.
Tumeona hakuna pesa zinaingia kwa wafanyabiashara na wamelalamika kwa wanasiasa ili wafunguliwe biashara. Kwa kweli sisi madaktari tunajisikia vibaya kwa sababu tunaona baadhi ya majimbo yana maambukizi makubwa sana.
And these business owners have put some pressure on politicians who have seen their fortunes disappear because of the down.
Kwa hivyo hili swala ni gumu bado.
Ili kujua zaidi namna ya kukabiliana na janga la COVID-19, VOA imezungumza na Dr. Anthony Fauci, mkurugenzi katika kitengo kinachohusika na magonjwa ya maambukizi Marekani. Anasema mkusanyiko mkubwa wa watu katika maandamano maarufu Black Lives Matter wanatakiwa wajikinge wenyewe na virusi vya korona kwa kuvaa barakoa.
But as I have been saying for some time, gathering in crowds is a risk.
Nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba mikusanyiko ya umma ni hatari na pia mikusanyiko bila kuvaa barakoa ni hatari zaidi.
Gathering in crowds without a mask is an even bigger risk. And when you have demonstrations, even though you can understand the reason and the need to exercise your constitutional right to demonstrate for something that you feel strongly about, my recommendation has always been that one has to be really careful to avoid crowded places.
Wakati unapoandamana, hata kama unahitaji haki yako ya kikatiba kufanya hivyo, ushauri wangu ambao nimekuwa nikiueleza kila wakati kuwa makini na epuka sehemu za mikusanyiko iliyojaa watu. Kama unakuwepo kwenye mikusanyiko, hakikisha unavaa barakoa na usivue barakoa yako.
And if you do
Dr. Fauci ana matumaini kwamba chanjo ya virusi vya korona itapatikana, kwani uchunguzi wa kisayansi umeanza kutoa matumaini.
the reason I'm optimistic is that in the early trials in humans and in animals, the results have been favorable.
Sababu inayonifanya niwe na matumaini ni kwamba katika majaribio ya kisayansi awali kwa binadamu na wanyama, matokeo yanaridhisha katika maeneo mengine, yanawalinda wanyama katika hatua za majaribio, na katika awamu ya kwanza ya majaribio kwa binadamu, chanjo ilifanikiwa kutoa majibu ambayo yaliratibiwa kwamba huenda ikawa ndiyo chanjo dhidi ya virusi hivi.
In other words, it protects animals in the experimental stage, and in the phase 1 trial in humans, the vaccine was able to induce a response that was predictive that you might be protective against the virus. So although you never can guarantee you will have a safe and effective vaccine, and that would be foolish to guarantee that because no one can.
Dr. Fauci anasema huenda ikachukua miaka kadhaa, lakini taratibu maisha yatarejea katika hali ya kawaida.
This will end for sure, and we will be able to get back to normal. So what you need to do is you need to stay safe, take care of yourself.
Tatizo hili litaisha, nina uhakika, na tutarejea katika maisha ya kawaida.
When you go out, wear a mask, don't go in crowds.
Hivyo basi, kile unachotakiwa kufanya ni kujilinda na kujikinga mwenyewe pale unapotoka nje, kuhakikisha unavaa barakoa, epuka misongamano ya watu, jikinge wewe mwenyewe.
Where are you in the city right now? In Washington. Oh, you are. So Washington has a lot of infections right now. So you've got to be careful. Even though we're opening up, we still have a high level of infection that we've got to pay attention to.
Japokuwa masharti yamelegezwa na baadhi ya shughuli zinafanyika, bado tuna kiwango cha maambukizi ambacho tunatakiwa kukichukulia tahadhari.
Mkuu wa shirika la afya duniani WHO, Dr. Tedros Ghebreyesus anasema kulikuwa na mwangaza wa matumaini licha ya kuwepo ongezeko la kesi za COVID-19 duniani. Alitoa matamshi hayo wiki iliyopita huko Geneva, akielezea auheni kutokana na chanjo ya majaribio huko London ambayo ilionyesha dawa aina ya dexamethasone ina matokeo mazuri kwa wagonjwa wanaotaabika na COVID-19. Dawa ya bei nafuu ambayo imekuwa ikitumiwa sana, dexamethasone, ni ya kwanza kuelezewa ina uwezo wa kuokoa maisha miongoni mwa wagonjwa wa COVID-19 katika kile ambacho wanasayansi wanasema ni mafanikio makubwa katika janga hili linaloendelea la virusi vya korona. Matokeo ya majaribio yaliyotangazwa wiki iliyopita yameonyesha kuwa dexamethasone hutumiwa kupunguza nguvu za ukali wa magonjwa kama vile baridi yabisi, kupunguza idadi ya vifo kwa kiasi cha theluthi miongoni mwa wagonjwa mahututi wa COVID-19 waliolazwa hospitali. Watafiti wamesema kuwa huenda wakachapisha maelezo kamili ya majaribio yao haraka iwezekanavyo, huku baadhi ya wanasayansi wakisema wanatamani wangefanya tathmini ya ushahidi huo wao wenyewe.
It's exceptionally important that this drug is used under medical supervision. This is not for mild cases. This is not for prophylaxis. This is a very, very powerful anti-inflammatory drug.
Muhimu sana kwamba dawa hii inatumika chini ya uangalizi wa kisayansi. Dawa hii sio kwa wale wenye kesi za kawaida.
It can rescue patients who are in very serious condition where their lungs and their cardiovascular system around their lungs might be very inflamed.
Hii sio kwa ajili ya kuzuia ugonjwa. Hii ni dawa yenye nguvu sana kwa ajili ya kupunguza maumivu. Inaweza kuwaokoa wagonjwa waliopo kwenye hali mbaya ambao mapafu na mfumo wao wa hewa unaozunguka kwenye mapafu yao huenda umeathirika vibaya.
So this allows possibly that patients are able to continue getting oxygen into their blood from the lungs for a very critical period by rapidly reducing inflammation in a critical period of illness.
Hivyo basi dawa hii inawasaidia wagonjwa kuweza kuendelea kupata hewa aina ya oxygen kuingia kwenye damu kutoka kwenye mapafu kwa kipindi cha muda kadhaa kwa kupunguza maumivu haraka katika wakati mgumu wa ugonjwa.
It is not a treatment for the virus itself. It is not.
Kufungwa kwa sehemu za burudani na za kufanyia mazoezi ili kupunguza mikusanyiko ya watu kwa minajili ya kupunguza kusambaa virusi vya korona nchini Kenya kumefungua mwanya mpya wa kufanya mazoezi.
Kupitia mafunzo ya mitandaoni, baadhi ya Wakenya wameanza kuhamasika na wito wa kufanyia mazoezi nyumbani, japo wataalamu wa afya na lishe bora wanaonya huenda hatua hii ikakosa kuwa na faida sana kwa mwili wa binadamu kama suala la lishe bora halitazingatiwa, kama anavyoarifu mwandishi wetu wa Nairobi, Hubbah Abdi.
Mazoezi ni nguzo muhimu sana katika maisha na afya ya binadamu. Magonjwa mengi yanaweza kuepukika kwa kufanya mazoezi kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Ujio wa virusi vya korona aidha umebadilisha mkondo wa mazoezi katika sehemu nyingi ulimwenguni. Kwa kawaida, Macrin Sande alikuwa akifanya mazoezi katika ukumbi, lakini sasa amelazimika kubadili mtindo na kuanza kufanyia nyumbani huku akifuata maelekezo ya mkufunzi wake kupitia mtandaoni.
Huwezi pata nafasi ya kutosha kwa vile studio tumezoea ile nafasi kubwa, unaweza enda pande side nyingine uko na hiyo space, lakini huko hakuna nafasi ya kufanya mazoezi. Alafu kisha ukifanya kitu wrong ama ile kitu mbaya, hauna ule mtu wa kukurekebisha kwa vile una assume ati unafanya vile trainer anafanya.
Hata hivyo, kufanyika mazoezi nyumbani kuna changamoto si haba, ikiwa ni pamoja na kusumbuliwa na watoto wakati wa kunyoosha viungo na kuweka mwili sawa, bila kusahau hitilafu za mtandao ambao sasa ndio kama darasa la mazoezi.
Kuna wakati hata kabla ikatike unapata trainer anafanya kitu na juu internet iko chini ina hang, so hujui anafanya nini, unabaki umemwangalia tu, umeangalia tu screen mpaka saa zile atarudi, unapata umemiss sehemu zingine, so hujui watu wako wapi. Lakini tena huwezi anza kumwelezea kwa vile ni simu, huwezi anza kwenda kushika uanze kumwambia niko na shida fulani.
Kabla ya janga la korona kuvuruga shughuli za kawaida nchini, Derek Bruce amekuwa akitumia studio hii kuwafunza wateja wake namna tofauti za kufanya mazoezi. Aidha, ari yake ya kutotaka wateja wake kulegea na kuzembea imemfanya aanze kutoa mafunzo hayo kupitia kwa mtandao.
Live stream utaweza muona mtu moja kwa moja vile anafanya, alafu unaweza mpea encouragement, then utajua ambaye ule mwenye hajaingia utaweza mfuatilia baadaye umuulize kulikuwa na changamoto gani kwa maana ya kuingia. Yes, but hii ingine ya kuweka pre-recorded then unafanya baadaye, hiyo huwezi fuatilia mtu. Yeah, that's why tulijaribu kuweka hiyo live kidogo so that tuweze kuwafuatilia na kuwapea motisha wafanye.
Mtaalamu wa afya na lishe bora kutoka Weight Watchers anahoji kuwa mazoezi ya nyumbani huenda yasiwe na faida sana kwa anayefanya iwapo hataepuka vyakula vinavyoongeza uzito na yenye athari za kiafya kwa mwili.
Ijapokuwa kuna hiyo hisia ya kushinda umekula sababu chakula kiko karibu, jaribu kwa uwezo wako, angalia aina ya vyakula viwe vile vya kuongeza nguvu kwa mwili, kama zisiwe processed foods, ziwe zile za kiasili kabisa. Kwa vile vyakula kama hizo hata ingawa utakula kwa wingi, lakini manufaa inaongeza kwa mwili yako. Kwa hivyo unapata kinga inakuwa sawa, na pia hata kama utaongeza kilo haitaongezeka kwa ile kiwango cha juu sana kulingana na ule mtu angekula hivi vyakula vingine hivi ambapo vimekuwa processed.
Wataalamu wa afya wanashauri binadamu kufanya mazoezi kila siku ili kuepuka baadhi ya magonjwa kama vile ya moyo pamoja na kusaidia katika kuboresha kinga ya mwili. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Maisha na Afya inaishia hapa kwa juma hili. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC. Unaweza kufuatilia ripoti na habari mbalimbali za afya duniani kupitia voaswahili.com. Endelea kuchukua tahadhari mwenyewe, jikinge dhidi ya COVID-19.